Maswala ambayo yanaibuka miongoni mwa MCAs ni kuhusu Ward Development Fund. Tuko na fund mbili. Fund ya kwanza ni CDF ambayo hiyo ni abbreviation inamaanisha Constituency Development Fund, na hii Ward Development Fund in abbreviation ni WDF. Ile ni CDF, hii ni WDF ambayo inamaanisha Ward Development Fund. Ukiangalia katika mwongozo wa Constituency Development Fund, mwenye ana mamlaka na hiyo pesa ni nani? Ni mbunge, si ndio hivyo? Sababu hiyo ni kata yake, hiyo ni himaya yake, yeye ndio kiongozi wa constituency. Tuko na Galole constituency ambayo iko na CDF yake, lakini Ward Development Fund imepitishwa na Senate, na nia na madhumuni ya hii Ward Development Fund ni Ward Equalization Fund, sorry, Ward Equalization Fund ni kufanya kuinua zile ward ambazo hazina maendeleo kama maendeleo ya maji, barabara, mambo na hospitali na elimu. Lakini sisi kama waheshimiwa ambao sisi ndio viongozi wa zile wodi tunashangaa sana kwa nini katika ile kamati ya Ward Equalization Fund hakuna ofisi ya MCA. Ile Ward Equalization Fund iko katika ofisi ya mbunge, iko katika ofisi ya county commissioner, lakini the office of the MCA is not featured in that organization. Kwa hiyo sisi tunasema kama Ward Equalization Fund inafaa kuwa ya ward, basi hiyo pesa ipewe MCAs. Alafu lingine, hapa mimi nashukuru leo kuna political advisor to the President of Kenya. Jana tukiwa na Mheshimiwa Malala, Secretary General wa UDA, nimezungumzia masuala ya barabara ya Tana River. The political advisor to the president, na kuomba huu ujumbe umpelekee rais na kindly advise him accordingly that in Tana River we have only one highway. Only one highway. Highway ambayo inatoka Malindi mpaka inaenda Garissa. Wametengeneza, the national government wametengeneza highway ya Mombasa inafika Malindi, wakaruka Tana River, wakatengeneza highway ya Lamu, lakini Tana River hatujaguswa mahali. Barabara yetu ya Tana River kwanza ni nyembamba, ya pili hatujui kama ni barabara ama ni murram, because what we know, barabara ya lami iko smooth. Kama umekuja na njia ya lami, I am sure umebeba moyo katika mkono mpaka umefika hapa, sababu barabara yetu is not safe. Barabara yetu kwa mwezi mmoja ama miezi miwili, Mwenyezi Mungu ndio anatoa uhai, lakini barabara yetu ndio sababisho kubwa sana ya vifo vya watu wa kawaida, vifo ya viongozi. Barabara yetu ni wanaitwa D8. I don't know my engineer wanamaanisha nini wakisema D8. So we are asking you kindly to advise the president to improve this highway from D8 to D9. If not D9, then D10. Ni B. Naambiwa ni B. Sijui B maana yake ni nini, lakini mi najua ni B. Kama ni B, our hii level yetu ya barabara ni B8. Tunaomba B9, kama haiwezi B9 iende B10 tafadhali, sababu mmetutupa sana. Nasikia Mheshimiwa Mama Rehema, waziri katika ule ofisi ya Mheshimiwa Mudavadi kama sijakosea, anataka sana sisi atuingie UDA. Mama Rehema, mimi leo nakwambia wazi, kama serikali ya Hustler haitaangalia mwananchi wa Tana River, sisi hatuingii UDA. It's either you construct roads for us, utusaidie na masuala ya NIB kule katika ranks za kule kwa serikali, pia sisi tupate nafasi, alafu mimi nitakuwa mtu wa kwanza 2027 kuingia UDA. Tafadhali, na nita whip all the leaders under my category tuingie UDA. Ya mwisho kabisa, ningependa kuongea na Mheshimiwa Said Hiribae, Mheshimiwa Senator na Mheshimiwa Governor.
Sisi tunamhitaji nyinyi, tunamhitaji nyinyi ndio tupate maendeleo Tana River. Right now nyinyi ndio viongozi wa hapa Tana River, hakuna wengine. Hata nani akisema nini, Mheshimiwa Godana, you are the governor. Hata nani akisema nini, Mheshimiwa Mungatana, you are the senator. Hata nani akisema nini, Mheshimiwa Said Hiribae, you are the MP. Tunataka nyinyi mkwe pamoja for the sake of our people. Alafu where you go, kindly maliza ile link ya leadership. Mkitembea gavana, senator, mbunge, ma MCAs wako hapo because we are the ones representing our people from the bottom.